Hii ni Mtoro TV.
Mara nyingi ukimwona Mwenyezi Mungu kaapa pahala, haapi tu hivi hivi, isipokuwa ndani yake kuna mambo makubwa. Na yeye kwa sababu ni mkubwa, anaapia mambo makubwa, na mambo makubwa kiboko yake ni wakubwa. Innal adhaima kufuha aludhama, makubwa kiboko yake ni wakubwa, na wakati jambo lake ni kubwa sana. Historia inasema Waislamu ndo watu wa mwanzo duniani kutengeneza chombo kile pale, ile asaatu wal aqaribi saa wa aqaribi daqaiq. Waislamu ndo watu wa mwanzo, sisi ni mubdiin, sisi ni watu wa kuvumbua. Walianza kutengeneza katika historia saa na ile mishare yake, kwa sababu matukufu yao mengi sana sana yanaendana na wakati. Zamani wakati Waislamu wanaupa wakati thamani yake, tuliweza kutawala Andalus Spain miaka 800. Wakati tulikuwa tunaupa thamani. Tulivyoutupa wakati, tukaja kutolewa na Wareno miezi miwili tu tukafukuzwa pale. So walikuwa wakija wakiwatuma majasusi yao waje kutizama pale panaingilika, Andalus Spain panaingilika. Wakija wanatizama vijana pale katika jobless, wanakuta vijana wameinamiana, wanaulizana tahfadh shay'an min alquran, kam hafidhta min ajza, vipi umesoma Qur'ani kidogo, umehifadhi nini? Ambia sio shay'in, hafidhtu alqur'ana kulla, mi Qur'ani yote juzu 30 iko hapa. Ambia hebu nipe kidogo. Ambia hasbuka bas, ana mujawwid qur'ana mink, mi niko makini na tajwidi yangu, hebu nisikilize hukumu. Na akisoma anaonekana kweli anatisha. Wenyewe Wareno wanasema umma upo katika roho ya juu, turudini zetu, hatuwawezi kabisa Waislamu. Baada ya miaka ya mbele wanakwenda maskani zile zile za vijana. Wakifika wakiwatizama vijana wanaulizana tahfadh shay'an min ash-shi'r, shuara wa Kiislamu umewahifadhi una wangapi wewe? Ambia shuara wote mimi nimewahifadhi. Hem, tushindane kidogo. Anaanza abiyat na diwani walizozihifadhi, wasema hatuwawezi Waislamu. Watu wakija kutizama jamii imeoza na baada ya muda fulani itadondoka, wanatizama vijana, na Uislamu unautizama sana ujana, na mitume wote walikuwa vijana. Mitume wote walikuwa vijana, na kila wakitumwa pahala Mungu alikuwa akiwapa lile jina la ujana. Fama qimatul waqti indana nahnu, sisi wakati tunaupa thamani gani? Unajua thamani ya wakati, ndugu yangu Muislamu? Ad-dunya fatara basita, dunia yenyewe ni muqaddara, ni maisha mafupi hayana mfano. Na haya maisha ukiwa na awareness, ukiwa na yaqdhatin, utatengeneza neema moja kubwa sana. Na ukiwa huna fikra, muda ukikupita utapata hasara. Wema aliopita, msimsahau Saad bin Muadh radhiyallahu ta'ala anhu, amepewa laqab, anaitwa Mujabu Da'wa. Saad bin Muadh, yani mtu ambaye dua yake hairudi nyuma. Historia inasema alisilimu akiwa na umri wa miaka 30 na akafa umri wa miaka 37, zaharatu shabab. Ujana unaanzia miaka 37, ule ndio ujana mkomavu mpaka 38. Lakini ndani ya miaka 7 inaonesha ndani ya Uislamu kaishi miaka 7 tu, lakini ndani ya miaka 7 hii ilifikia stage dua yake wallahi haina pazia. Saad bin Muadh siku hizo wanapigana vita, akajeruhiwa jeraha kubwa halina mfano. Alinyanyua mikono tu akasema, ya Rab, natoa amri jeraha lifunge niingie jihad. Muda ule ule likabana, mujabu da'wa. Akapigana vita, vita vilivyokwisha, asema ya Rabbi, na khiarisha jeraha sasa lifanye kadari zake. Likapasuka kwa mara ya pili jeraha lile, ama damu nyingi ikaporomoka, wallahi mpaka ikapita katika hema la Mtume Muhammad. Mtume alivyoiona damu ile akasema, akapata habari ya umauti wa Saad bin Muadh, akasema fataalau bina, simameni wanangu, Yalla bina, tukimbieni, msishangae, twendeni tukamkoshe Saad ibn Muadh kabla nastabikna almalak. Tena fanyeni haraka wasije wakatushinda malaika kama walivyotushinda kipindi cha bwana mmoja anaitwa Saina Handhara. Saina Handhara ni kijana mwenzetu, kijana mbichi, kaoa sasa hivi, afu akamkuta mke wake ni bikra. Allah, wakati huo anasikia hayya ala aljihad, afdalul amalu lmuminin jihadun fi sabilillah. Jamani, jihadi hiyo, jihadi hiyo, jihadi hiyo. Akachukua maji akataka kujikogesha janaba, wa huwa mujnibun. Akaona Waislamu ni wakati, haya maji ya kuoga janaba yenyewe yatanichelewesha. Katupa maji, kajifunga maremba usoni, haonekani, kaenda jihadi na mnyama wake kaingia. Wanauliza, eshi anta, we nani we? Asema Allahu wa rasuluhu a'lam, msitake kunijua, Mungu na mtume anatosha, wananijua. Akaingia katikati ya safu za maadui, huku anatangaza wallahi ana ajidu riha aljannata, naisikia harufu ya pepo. Wakati kauweka mbele, inafikia stage anakatwa, anauawa. Saina Handhara anauawa, ile kupigwa mkuki na kufa, anapiga maneno, anasema fuztu wa rabbul kaaba, fuztu wa rabbul kaaba, fuztu wa rabbul kaaba, wallahi na hapa nimefanikiwa. Hakupoteza wakati, time yake ndogo, kafanya jambo kubwa. Shafanikiwa, nishatoka, nishatoboa. Hata yule aliomuua akasema katoboa, nimemuua. Ambia mbele yake kuna akhera. Hao ni watu wa time, ni watu wa zamani, ni watu wa faragha. Mtume alipofika pale anamkuta Handhara kishafariki, anamwombea dua, ambia hassana Allahu wajhik wa tayyib rihak wa kathara malak. Kisha Mtume asema raaitu min huril ain wallahi yatazarani fi jambaihi. Mtu katoka kuoa hata haikustareka vizuri na mkewe, nimeona yule mke alomwacha kwa sababu ya wakati. Raaituhu min huril ain, nimeona wanawake wawili mahurul ain yatazarani fi jambai, wakimpapasa papasa mbavuni mwake Handhara. Nikusanyieni mashahidi. Mashahidi wakakusanywa. Walivyokusanywa wakaona maiti ya Handhara baada ya kuvuja damu inavuja maji. Baba ya Rasulullah, Handhara anatoa maji si ya kawaida, maji mengi. Mtume akamwambia laqad kharaja akhikum ghaziyan wa huwa junuban faqad istakmalahu almalaku samawiya. Time, ndugu yenu katoka kulala na mke wake, kasikia mwito wa Allah, kaondoka hivyo hivyo akiwa na janaba. Hivi sasa josho lake wanalikamilisha malaika kutoka mbinguni. Sio maji ya chumvi tena ya Ilala, maji kutoka jinani na sanda kutoka peponi. Anapasua roho yake mbinguni. Wanaulizana malaika, ruhu man hadhihi, roho ya nani? Nani huyu? Mbona inanukia namna hii? Ambia Handhara, asema ama duniani watu wameondokewa, wamepoteza mtu muhimu. Ifungulieni roho hiyo ipite, muda mchache tu, wakati wake. Handhara Saad bin Muadh anauawa katika vita, anakufa kwa jeraha lile. Mtume anasema sasa hapa na sisi tusipoteze wakati, twendeni mbio, tahamaka, tutashindwa kumkosha, tukakosa fadhila zile, tukakosa kiraatun, tukakosa mithlu jabalaini adhimaini, milima ya thawabu. Tukishindwa na malaika, thawabu hizi watachukua wao, tumwahini kumkosha. Mtu wa miaka 7 alioishi ndani ya Uislamu miaka 7 akakoshwa. Alivyokoshwa miaka 7 hii, baada ya kukoshwa, awalan ghusil, akaoshwa kwa mikono sharifa ya Mtume Muhammad. Baada ma ghusil kufin, akatiwa sandani. Baada kufin sulia alaihi, wakamsalisha na imamu ni Mtume Muhammad. Mtu wa miaka 7 ndani ya Uislamu. Thumma ila madfan, kisha akapelekwa kuzikwa. Ule wakati wa kupelekwa kuzikwa, kuna mambo matatu yalitokea kwa mtu wa miaka 7.
Kwanza Mtume hakutembea ile staili yake anaotembea. Ulama sira wanasema Mtume akitembea fahuwa kayansab au kayansubu min aljabal, akitembea kwa kujiamini kama anashuka kwenye mlima. Mtume hii ndio utembeaji wake, hakuwa anatembea lege lege, alikuwa stronger. Lakini siku ile alikuwa akitembea kwa tahadhari na anatembelea vidole hivi. Wakamwambia, ya Rasulullah, vipi, mbona unatembelea vidole? Asema, wallahi ma ala al-ardi mawdi'a illa wa alayhi malakun min as-samaa. Namwambia Allah, hakuna sehemu ya kuweka mguu ardhini, kote kumejazana malaika. Wamekuja tashyi'il janaza, wamekuja kumzika Sayyidina Handhala. Miaka 7 hii, kasilimu miaka 30, miaka 7 kaishi kafa. Na wakati anakwenda kuzikwa, kile kijeneza wanasema kilikuwa chepesi, kinapelekwa mbio mpaka wasema ma khaffaha, wallahi mbona jeneza jepesi kiasi hichi. Mtume mbea, kaifa la yakunu kadhalik kad hamalatuhumul malaku samawiya, nafikiri mmebeba nyinyi, wamebeba malaika kutoka mbinguni miaka 7. Na hata alipofika kule kaburini Mtume alilia kidogo, akaambiwa kwa nini unalia ya Rasulullah? Asema hivi sasa kaburi limembana Saad, lakini kumbana kwake ni targhib wa tarhib, anakaribishwa kwamba si nyumbani, hapa ni kaburini. Lakini ama kafiri au wasokuwa wa dini hii, yeye mpaka mbavu zitapishana, atabanwa na kaburi kwa uadui. Hii ni miaka 7 hii. Tasawwar, wewe wakati gani wako umeupoteza katika mambo gani, ndugu yako Muislamu? Hivi sasa tunaingia katika almawasim alkhairat. Wallahi Allah anatupenda sana. Juzi tumetoka katika mwezi mtukufu wa Rajab. Mwezi wa Rajab matendo yetu yote yalikuwa na extra, kulikuwa kuna overtime, hadith wala haraj. Mwenyezi Mungu mwenyewe ametuumbia kitu kinachoitwa rahmatun, ametuumbia rehema. Huwezi kufungua mlango shauri moyo wa duka hapa mpaka upate rehema za Mungu. Huwezi kupumua, hizo ni rehema za Mungu. Huwezi kuwa tajiri, hizo ni rehema za Mungu. Rehema za Mungu hazina mpaka. Sasa hizi rehema hizi Mwenyezi Mungu kaziumba ziko 100, na hizo 199 yamsika anhu, amezizuia huko huko, ameachia rehema moja ndio tunatesa nayo duniani, ndio unavaa una enjoy. Na maisha ya mwanadamu sehemu kubwa ni furaha kuliko huzuni. Ukila unapata furaha sana, hakuna mtu anayekula kisha anakasirika. Ukifanya seksi na mkeo unapata raha sana, hakuna anayefanya kisha anachukia. Yani sehemu kubwa, angalia, kuna kiungo maalum kinaitwa wengu kwa ajili ya kucheka na kutia furaha, lakini hakuna kiungo maalum kwa ajili ya kuhuzunika tu. Hii ni kama dharura tu. Sasa Mwenyezi Mungu ameteremsha rehma, wala hakuteremsha ghadhab. Hizi rehma ziko 199 ametuwekea atuhurumie siku ya Kiyama. Rehma moja ndo ameileta huku duniani, ndo inaofanya yote haya. Kuna mtu anaitwa Bill Gates, kuna mtu anaitwa Salum Bakhresa, kuna mtu sijui anaitwa nani, si ana utajiri. Hii ndo rehma yenyewe hii. Sasa hii rehma kuna kipindi inazidi, inakuja kwa fujo kweli kweli. Mungu anataka wewe uiombe. Miongoni mwa sehemu ya rehma ni pale kuingia mwezi wa Rajab. Ule mwezi wa Rajab pale itakiwa ukisema babe, maana ya baby Kiingereza tafasiri yake ni kujibembelezesha. Ilivyoingia Rajab itakiwa ujibebishe, ujibembeleze, kumbembeleza Mwenyezi Mungu, uweke mbele maisha yako yaliokuwa mabovu, kwa sababu mpango wa Uislamu kuwa na maisha ya tabu na dhiki, huu si mpango wa Mungu. Ufukara, si mpango wa Mungu kabisa. Ni mambo Muislamu ayakimbie, mambo ya umaskini, mambo ya ufukara, kama anavyokimbia ukimwi. Na Mtume kila leo alikuwa akiomba sana dua hizi, wa a'udhu bika minal faqr wal kufr. Ule mwezi wa Rajab mudhhar ulivyokuja pale, rehma za Mungu zilikuwa nyingi. Ni wakati wa dua, ni taimu ambayo hukutakiwa ughafilike hata kidogo. Riziki zetu sote hazipo masokoni, fil hawa, ziko hapa hewani. Hapa kuna mambo yatanazzalu amru bainahum, kuna vitu vinashuka, kuna vitu vinapanda, kuna vitu itakiwa upandishe, afiaje majibu mazuri. Kipindi kile cha Rajab ilikuwa ni kipindi cha dua, kimekwisha. Ikaja Shaaban.
Shaabani wanawachuoni wanaifasiri wanasema maana ya Shaaban ni kueneza kheri, na Shaaban ndo balozi wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hichi kipindi cha Shaaban ni mwezi wa Mtume Muhammad, ni mwezi ulikuwa una mambo makubwa. Yani Shaabani kama ulikosa dua zake hivi, unaamini kuna mambo yapo ndani ya Rajab Shaabani huyakuti, na kuna mambo yapo ndani ya Shaabani hata ufanye nini Ramadhani huyapati. Miongoni mwayo, mfanyabiashara hakuna kipindi anakipenda kama kipindi cha mahesabu. Lazima uzinduke, i'lam, tanabbah, kaa chonjo, kipindi cha mahesabu. Sisi tunafanya mahesabu na Allah, tunafanya mara tatu: yaumia, usbuia wa sanawia. Mahesabu yetu sio kwamba kila unachokifanya hapo hapo kishapostiwa. Mara nyingine kinakuwa muallaqun baina samaa, kinasubiri. Sasa kuna baadhi ya nyakati itakiwa uzisome kama Muislamu. Wakati gani nikipeleka application yangu aisubiri? Uko serikalini kwenyewe upeleke ovyo ovyo leta zako. Nitapelekaje hii barua hii? Nitafanya vipi ili ipite? Angalia jana nilikuwa nikitafuta kibali cha si cha maliasili, cha wakulima. Nilipata tabu kweli jana. Nikapita huku ili ile barua yangu kaambia hebu ingia Google utafute upeleke, mpaka nikapata. Jana nilikosa, nilipata leo. Hapa kwa duniani tu, na nilivyopata leo, nilichokuwa nataka kukiposti nje ndo kimeenda leo. Sasa kwa Mungu nako mpango ndo huo huo. Kuna baadhi ya nyakati ukijiseti vizuri, maombi yako yanapelekewa. Nikwambie kitu kimoja, dini ndo hii. Ndo hao kina Imamu Shafi, ndo hao mitume wote waliopita, wakiomba yao yanakuwa hapo hapo. Ndani yake kuna siri kubwa katika mambo ya kumwomba Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ni mtoaji, lakini hatoi ovyo ovyo, ili ulielewe. Anatoa kweli kweli, hatoi ovyo ovyo. Na ndio maana Mtume akasema, man talaba dunya au man arada dunya au man arada al-akhirah fa alayhi bil ilmi. Anayetaka mambo ya kiakhira atizame mpango wa kumuomba Mungu vizuri. Rajab imeondoka. Sasa ndani ya Rajab ilikuwa kile kipindi maombi yanaenda moja kwa moja kwa siku, kwa wiki, lakini ndani ya Rajab yalikuwa hayasimami. Ndani ya Shaabani, sorry, yalikuwa hayasimami. Ndani ya Shaabani ilitakiwa uombe kuliko maelezo. Sasa Shaabani ishapita, hivi sasa umekuja mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kama si kesho ni kesho kutwa. Hii Ramadhani ni kwa ajili yetu sisi wenyewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam alituthibitishia, amedondokea pua, amepata hasara yule mtu ambaye eti ameipata Ramadhani ikaisha, angalau kima cha chini madhambi hajaondoshwa nayo. Kama hajafutiwa madhambi yake, huyu hana kheri. Lakini Ramadhani sasa ina miko yake, na hapa ndo nakoma. Miongoni mwa miko ya kuikabili miezi mitukufu kama hii, kwanza kabisa ni kupatana baina yetu. Tusiingie tukiwa tuna vifundo katika miezi kama hii. Hii miezi itakiwa tuiandae kuanzia Shaaban, kuanzia Rajab, kisha hii Ramadhani tunakuwa tushakaa vizuri, kuanzia saumu, kuanzia kila kitu. Lakini miamala yetu, hizi siku za Ramadhani ni siku muhimu sana sana. Aya za Ramadhani ni nyingi mno, lakini ndani ya zile aya zake, katikati ya Ramadhani kuna aya zilipenyeshwa pale spesheli kwa ajili ya maombi. Wa idha salaka ibadi anni fa inni qarib. Wa faddala Allahu ashya'an ala ashya. Mwenyezi Mungu ana tabia ya kutukuza baadhi ya vitu kati ya miezi yote hii 12 ya Mwenyezi Mungu. Mwezi wa Ramadhani ameutukuza kuliko miezi mingine yote, japo katika orodha ile miezi minne mitukufu Ramadhani haimo ndani yake. Miongoni mwa matukufu ya Ramadhani tutaje mawili tu au matatu. La mwanzo kabisa katika utukufu wa Ramadhani ni mwezi uliotajwa kwa jina lake ndani ya Qur'an, Shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran. Kitu hakitajwi kiholela tu ndani ya Qur'an, lazima uzingatie. Kwa hiyo mwezi wa Ramadhani ukifungua una nafasi, umetajwa kabisa ndani ya Qur'an. Mbona wewe hujatajwa? Mbona ukoo wenu haujatajwa? Mbona kampuni fulani haijatajwa? Qur'ani imetaja mwezi wa Ramadhani, umeanza kutajwa kuanzia mbinguni.
Na Mwenyezi Mungu kuna vitu vingi kavipa utukufu na vyote vimepatikana sababu ya Ramadhani. Mfano, kuna kitabu kimoja kimefadhilishwa kuliko vitabu vyote duniani, ni kitabu cha Qur'ani, na utukufu wote wa Qur'ani yenyewe imeshuka ndani ya hiyo Ramadhani. Haya sasa tizama, kuna malaika ametukuzwa kuliko malaika wote, mnamjua ni Jibril. Jibril mwenyewe ndo alishuka na Qur'ani ndani ya Ramadhani. Jibril mwenyewe ndo alikuwa akija kumfundisha Mtume Muhammad hasa ndani ya Ramadhani mara tele. Lakini pia kuna usiku mmoja ukibahatisha kuuswali usiku huo unaandikiwa ibada ya miaka 83 na miezi 6. Ni usiku mmoja katika siku za dunia, usiku wenyewe unapatikana shauri ya Ramadhani. Kwa hiyo Ramadhani inakuja mabwana, hakikisha kufunga kwanza ni jambo la lazima mno, hili la kwanza. La pili, kwa gharama yoyote usisababishe kuipoteza saumu yako, usiipoteze. Kuna mambo mengine mkizungumza unaona kama uko ndani ya dini vile, lakini haifai. Nikupe siri, zile ibada kubwa kubwa haziendewi na makinzano na mabishano na magombano. Faman faradha fihinna alhajj fala rafatha wala fusuka wala jidala fil hajj. Wewe ukitaka kwenda Maka kuhiji, mambo matatu koma. Jambo la mwanzo, hakuna kufanya tendo la ndoa. Mji wenyewe ulivyokuwa mtukufu, watu ingekuwa lingeruhusiwa, fikiri ingekuwaje pale jambo hili? Ingekuwa kila mtu akitaka mtoto twende Maka. Lakini acha yote, hakuna kufanya uovu. Uovu umekatazwa. Wataalamu wanaoenda kule Maka wanatueleza sheria za hija. Mtu akikukanyaga, yani wewe ndio umekanyagwa, itakiwa umuombe radhi, afwan, a'tadhar, samahani bwana mkubwa. Je, wewe ulomkanyaga si utamsujudia kabisa? Si mnaona mikutano yenu watu 3000 2000, labda ni mikutano ya kura, sijui mnagombania nini, na polisi wako ndani, na uharibifu, na watoto wanabakwa, watu wanaiba, na ulinzi upo. Lakini ukienda pale Maka, dunia nzima imekusanyika pale. Kwa adabu iliyokuwepo utafikiri ni watu 10 tu, hakuna vurugu yoyote, husikii machozi, kwa sababu mbele yake wanaendea ibada kubwa sana ya hija. Lakini pointi, wala jidala fil hajj, mazozano, magomvi mwiko kwenye ibada ya hija. Hakuna hii haramu halali, hakuna mjadala, hakuna mnakasha. Nyie mnaikaribisha Ramadhani hii, hamwezi kuipokea vizuri Ramadhani, mkasikiliza makadhi wenu wakakuambieni mwezi wenu lini, mshapaa shingo inatoka, mnatukanana. Mnatukanana vipi? Nyie hamjui miko ya kuingia miezi mitukufu kama hii. Fa idha dakhala lailata Ramadhan, ule usiku wa mwanzo sasa ina Dairamia asema ukiingia Ramadhani kuna malaika hamalatul arsh, Mwenyezi Mungu anawajalia kutuombea maghfira tu, msamaha tu, na kazi yao ni kumsabia Allah. Allah anaambia waache waanze kutuombea msamaha sisi. Watu wenyewe wanaombewa msamaha wanavyotukanana tena kupitia mimbar kama hizi. Pengine ambaye sikusema maneno makali labda ni mie tu kwa hotuba ya leo, lakini leo ndo kitachimbika. Mwezi wako ukoje? Hapana, hapana kabisa. La mwisho kabisa, masala ya mwezi yako vile vile, lakini ni sunna kufunga kwa kuona mwezi kwa macho, na ni sunna kufunga kwa kusikia mwezi pia, yote yamethibiti. Lakini wewe kama kila leo unafunga kwa kusikia mwezi tu, utakuja kuona lini? Tumuombe Mungu atujalie tuingie kwa upole ndani ya Ramadhani. La mwisho, bahasha za Mwasonga Waislamu, bahasha za Mwasonga tuchukue, kama ni kuchukua na kama ni kurudisha turudishe. Mambo yenyewe ya kheri ndio yanaanzia hapa. Sadaka inavuta sana. Weka kwenye bahasha yako pesa ili Mwasonga iendelee na huduma zingine. Na baada ya hapo nikukumbushe tu, mtolee mzazi wako sadaka. Haya yamesemwa. Kaburini kuna mambo mazito kabisa. Huwezi kumjua mzazi wako sasa hivi ana hali gani. Pengine hao nyoka wanaotajwa ndo wanamtafuna hivi sasa. Basi shukuru wewe, Allah ashasema nishkur li waliwalidaika. Uwe na tabia ya kunishukuru mimi na uwashukuru wazazi wako. Kuwashukuru wazazi ni kuwatendea wema. Kuwatendea wema, tutambue wazazi wetu wanatuhitaji sana, wakiwa hai na hata kama wamekufa. Ifikie stage uchukue shilingi 10,000 yako useme leo insha Allah natasaddaka, mzee wangu kaburini, sijui anaishije huko, sijui hali yake ikoje. Na hawa Marehemu katika hadithi ya Mtume wanakuja mpaka katika madirisha yetu, wanafuata dua zetu, wanafuata uombezi wetu. Unaonaje mama yako mzazi amekuzaa miezi 9, kakubeba kwa shida kubwa, yuko chini ya ardhi, mmemzika, anakuja mpaka mlangoni, pengine mwanangu atanifanyia chochote. Wenzie wanaondoka, amefurahi, wewe umemsahau mzazi wako. Hii si sawa. Mwenyezi Mungu anakuambia shukuru wazazi wako. La mwisho, mmoja anamwambia Mtume, inna ummi iftutilat, mama baba kafa, afa utasaddaqa anha, wanafani watolee sadaka. Mtume ambia unauliza nini wewe? Tasaddaqa anha, wafanyie haraka haraka sadaka wazazi wako. Qissatun walidain qissatin taktubuha anta wa tarwiha auladak. Maisha unavyoishi na wazazi wako wawili, ndugu yangu, hii ni hadithi unaitunga mwenyewe, ni simulizi unaisimulia mwenyewe, watakuja kusoma watoto wako. Kama tadinu tudanu, inna fi'la raddu fi'l, kila action ina reaction kwa haraka, hasa kutoka kwa Rahman. Vile wazazi wako unavyowakumbuka, na wewe ukinyamaza tena utakumbukwa na watoto. Lakini kama huna mpango wa kuwakumbuka wazee wako, angalau hata kwa dua na sadaka kama hizi, basi na wewe utasahaulika, utasahaulika kwa kiasi kikubwa sana. Tunamwomba Mungu atujalie tuupokee mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie tupate baraka za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunamwomba Allah atupe taufiki tufunge na tumalize Ramadhani, tutoke tukiwa maghfurina, asuadaa, asiyaa, alqiyaa, awliya Allah. Wa qala azza min qailin alim, fa idha qara'ta alqur'ana fasta'id billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam, kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah irghaman liman jada bihi wa kafar, wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi al-masabih al-ghurur. Ibadallah, ittaqullaha min sama'il lagwi wa fudulil khabar, wantahu amma nahakum anhu wa zajar. Wa'lamu anna Allaha amarakum bi amrin bada fihi wa nafsihi wa thanna bi malaikatihi al-musabbihati wa qudusihi wa thalatha bikum ayyuhal mu'minuna min bariyati jinnihi wa insihi, faqala ta'ala mukhbiran wa amira, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala nabiyyi rahmati wa shafi'il ummati adada ma ahata bihi ilmuka wa asahu kitabuka wa dhamma, wa ala alihi wa man nasarahu fi kulli muhimma, khususan minhum dhil asli al-ariqi amirul mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, wa ala az-zahid al-awwab an-natiq bis-sawab amirul mu'minin sayyidina Abi Hafs Umar ibn al-Khattab, wa ala jami' al-qur'an istahiyat minhum al-malaikatu ar-rahmati muhyi al-layali bi tilawati al-kitab amirul mu'minin sayyidina Uthman ibn Affan, wa ala asadillahi ghalib imam al-mashariq wal magharib amirul mu'minin sayyidina Ali ibn Abi Talib, wa ala waladayhi sayyidayni Abi Muhammad al-Hasan wa Abi Abdullah al-Husayn, wa ala ummi az-Zahra al-Batul, wa ala ammaihi al-mu'azzimain 'inda Allah wan-nas al-mutahharain min ad-danas wal-arjas Abi Ammara al-Hamzah wa Abil Fadl al-Abbas Wa ala baqiyati al-asharati al-mubashshara alladhina bay'uhu tahta ash-shajara Talhat al-Fayyaz wal-Hawari الزبير وسعد الهدى وسعيد الخير وعبد الرحمن الزكي شاكر وأبي عبيدة الزاهد الزاهر رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر جيوش المسلمين ونكس أعداءك أعداء الدين واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر.
Hii ni Mtoro TV.